Nikapata wengine wawili. Then nikarudi kwa Baba Lucy ndio nikapata wa mwisho.
So ni maybe genes kutoka kwa Baba Lucy.
Yeah.
So alikuachia wapi?
Tuliachana after kupata mtoto wa mwisho.
Akidai nini?
Okay, venye nilipata mtoto wa mwisho akaona ako na condition, alianza fujo, mafunjo. Sasa akaenda siku moja akakuja akiwa mlevi, wakaanza kupigana na madugu zake, wakaambiana oh, hawazangi viwete. Ndio sasa usiku kitu saa 3, venye aliingia kwa nyumba akaanza fujo. Mimi nikachukua mtoto nikatoka, venye nilitoka kwa nyumba, akanifuata. So ile mabishano, akachukua mtoto akarusha kwa fence. Saa hizo mimi nilikuwa nimefanyiwa CS, nikamuondokea. Akachukua mtoto akarudi kwa nyumba, akajifungia. Sasa mimi venye niliona amejifungia, nikapigia anti yangu. Kupigia anti akakuja na polisi. Sasa venye polisi walikuja, wakafungua dirisha juu alikuwa amefunga nyumba. Wakamuona ameshika kisu na mtoto. Sasa hapo ndio polisi waliweza kuvunja mlango, wakaingia wakatoa mtoto. Sasa venye tulitoa mtoto, tukatoka, tukaenda, anti alikuwa amekuja na anko yangu, wakanichukua. Sasa venye niliingia kwa gari, akavuja gari ya anko yangu side mirror, na akaniambia sitawahi oleka kwingine nikiwa na watoto walemavu. Sasa venye nilitoka sijairudi huko tena.
Na baba wa watoto wawili ambao katikati wako wapi?
Hatuongei, hakuna mwenye naongeanga na yeye.
Kwa nini?
Hakuna, tuliachana tu.
Unajimudu vipi? Si rahisi.
Ni kazi.
So unajimudu vipi?
Mimi nasaidianga tu na watu, naingia kwa mitandao, naongea na watu, wengine wananitusi, wengine wananisaidia, na maisha inaendelea.
Unatusiwa?
Naambiwa watoto wangu wanafanana na wanyama, wengine wananiambia nimezaa na monkeys, wengine wananiuliza nalea watoto wakue nini baadaye. So challenges ni mingi. But Mungu ananisaidianga kila siku na ananipea hiyo nguvu.
Wewe ni mtoto ngapi kwa familia?
Mi ndio first born, nimelelewa na nyanyangu. Mamangu alikuwa amekufa nikiwa class 6. Mi ndio first born.
So saizi nani anakusaidia?
Mimi naombanga tu msaada online. Nikiingia TikTok, nikiingia Facebook, naomba tu msaada.
Mami, mam. Kuja.
Si unaona hata hana shughuli. Unaweza shida hapo ukimuita na hawezi respond.
Ajui. So is there healing? Yaani kuna wakati fulani unaweza pata uponyaji?
Hii ni maumbile na haiwezi, hakuna, haina matibabu, wataishi hivyo. Si unaona kama sahii Lucy ako 20 years, hakuna kitu anaweza jifanyia, ananitegemea. Tuseme kama leo nimeamka niseme sitampea food, atakaa hivyo the whole day na anga yake.
So ni wewe uamue.
Ni mimi niamue sasa. Hata poti haezi tumia huyu. But huyo mwingine naonanga akipupua anafungua diapers anaeka chini. So Lucy ni ngumu.
Lucy?
Lucy anaweza kaa na pupu yake the whole day.
So lazima ununue diaper.
Yes.
Anaenda shule?
Haendangi.
Why?
Lucy nilimtafutianga shule akiwa na 10 years. So kwenye nilitumwa, huyo teacher mwenye nilipata akanidiscourage, akaniambia hawa watoto juu hakuna kitu anajifanyia, haina haja ya kumleta shule juu tunaweza mfunza leo, kuamkia kesho atakuwa amesahau.
So nika give up kutafutia Lucy shule tena. Sasa huyo mwingine ndio nilikuwa nimetafutia, nikapata day school, but ikakuwa a bit expensive juu naogopa kumpeleka boarding school. Naona haoni. Hiyo ndio uoga niko nayo mingi kwanza ya huyo. But huyo akatrainiwa ako a bit better than Lucy. Juu anaelewa.
Licha kwamba ana
Kama ni vitu za kukunywa, ukimpea kikombe, kwanza hatakangi nimshikie, huwa anajisikia. Ukimwambia kitu anasikianga. So kama huyu anaweza enda shule, anaweza saidika. Anaweza train.
Ana umri gani?
Ana turn 10 this month, July date 27.
I share birthday with him.
So utambuyia keki.
Kabisa. Huyu naye tunakula naye. 27.
Ndio ata turn 10 years. Then mambo ya feeding, kama haka kanakataanga chakula sana. So unaona kama hii sahii kako dry hivi. Amekataa kukunywa, amekataa kukula.
Why?
Mi sijui. Kuna time hata anaweza enda a week. Ana survive na yogurt.
Hataki kula kabisa?
Na haikuanza jana, ilianzanga kitambo. Juu venye nilikapata, hakaa kunyonya, so kaliekwa tubes, kalikuwa kana feed na tubes. So nilikuwa nakamua, nikikamua hiyo maziwa nikimwekea kwa tube, inatoka na mdomo na inatoka na pua lingine. So ni kutoka kitambo, then kalikuwa underweight, kalikuwa 1.5.
Akizaliwa.
Akagonjeka, zikapotea, akabaki na grams. Daktari hata alikuwa amesema hakata survive, but naye Mungu ni nani? Sahii tuna turn 21.
Si rahisi kwa mtu yeyote. Unapata aje support yako?
Mi nikiingia, natumianga tu mtandao. Nikiingia nawaambia kama leo naenda clinic kesho, kama nitachangisha siku 2, zitafika. Hivyo ndio mimi husurvive. Ama mtu pengine akipatana na tu video twangu, anaona huruma na tusupport tu. Si ndio Lucy? Unaona kama utaanguka.
Wale watoto wengine wana relate vipi naye?
Huwa nawapenda sana. Kwanza kasichana, ako third born. Kanapenda kijana sana, wanapendana. Hakaezi kula kama brother yake hajakula, haezi oga kama hajaoga. So akifunga shule, ananisaidianga sana. Saidia kijana. But aka, ako ana turn 14.
Miaka mingapi?
Huyu haezani na yeye juu kama ni time ya kumuosha, unaona kama kumtoa manguo ni shida juu hii mikono haezi eka straight, miguu haezi eka straight. So huyu huwa anamshida sana. So huyu mimi ndio namfanyianga kila kitu. Hii ni nini?
I'm so sorry. Si rahisi.
Shapoa. Ni kazi.
Hmm?
Kazi ngumu.
Kweli eh?
Hata naonanga watu wakiongea vibaya nashindwa kama wanajua chenye wanasema.
Unafanya kazi gani?
Mi hakuna kazi nafanyanga.
So una support vipi watoto wako?
Mimi naombanga tu support kwa watu.
Na mzee aliondoka baada ya kuona watoto wanaishi na ulemavu.
After mtoto wa pili ndio tuliachana sasa.
Mtoto wa pili ndo nani?
After sasa kupata mtoto wa pili akiwa na condition. Sasa huyo wa mwisho, the last born. Wa kwanza na wa mwisho ndio watoto wake.
Na hapa huyu mwingine wa katikati?
Wako wapi?
Sasa hao ndio nilipata venye nilikuwa nimerudi nyumbani.
Na wako wapi?
Kuna mwenye wako shule wote saizi, wako shule. Mmoja ako high school, huyo mwingine ako junior high school.
Baba anashughulika?
Ah, mimi nashughulikanga na watoto wangu wote.
Uko peke yako?
Eh,
Anasemaje?
mimi siongeangi. Sasa ni venye nilipata na watoto mimi tuliachana tu na wao wote.
We, Mama Lucy, si rahisi.
Ni kazi. Ni kazi. Watu hananga kazi mingi kama kijana.
Vipi?
Kijana anakuanga hyper sana, unaweza pata ameharibu vitu, but kuna clinic tunaendanga ya neuro hapa Kijabe hii branch ya Westlands. So kuna madawa anatumianga za kulala usiku na za kumcontrol aache kukua hyper sana. Na venye alianza kutumia hizo madawa, alikuwa ananichapanga, ananiuma, hizo tabia aliachanga. Sasa kukua hyper, hiyo kutotulia, hiyo bado ndio haijaisha.
So siku hizi anatulia kabisa.
Kutulia bado hajatulia, nimesema tabia kama za kuuma mtu, kugongana, hizo ndio zimetulia. Kutulia yeye bado hajatulia, but bado tuko kwa clinic.
Una msichana wa kazi, nani anakusaidia? Maanake inaweza kuwa ngumu kidogo peke yako.
Okay, nakaanga na auntie, so wakati auntie ako tunasaidiana, wakati hayuko ni mimi nang'ang'ana na wao. But uzuri ni vile tu aka kasichana hakasumbuangi sana. So kijana ndio tunakimbizana hapa na pale. Na ni wale watoto hawalalangi mchana. So mi ikifika jioni, before niende kwa kitanda nachuanga, nimechoka vibaya sana. Hata kuna time asubuhi sijisikiangi kuamka but inabidi.
Yeah.
Juu sina otherwise.
Una nguvu kabisa.
Nasema asubuhi, kuna time asubuhi naeza fika, nisikie uchovu, yani sijisikii kuamka but inabidi tu juu sina otherwise. Lazima niamke niwapikie, niwavulie.
Niko naye Mama Lucy and it's not been easy. Kukuza, ana watoto wanne. How old are you, Mama Lucy?
I'm turning 41.
Haijakuwa rahisi kwa kweli kulea hawa watoto. As a caregiver, ni kitu gani unachopitia?
Challenges ni mingi. Kuna wakati najipatanga, memory yangu imeenda.
Karibia mic.
Kuna siku nilisahau meeting ya shule ya msichana. So the following day, usiku kitu saa 4 ndio napigiwa simu naambiwa na teacher, mtoto ameshinda kulia, yeye ako peke yake, wengine wazazi wamekuja ndio hukukuja. Mi nilienda nikasahau. So niliraukia the following day. Tena kuna hiyo challenges, maybe mtoto anataka kwenda clinic, unajipata, unalemewa. Kuna diapers. Kuna vitu kama diapers, kuna hizo clinics, hiyo ni shule ya kijana imenishida. So challenges ni mingi. Pia kuna hiyo kama Kevo kukalishana na watu, mara unaambiwa ndiye ameharibu kitu, na pengine huyo mtoto umeshinda na yeye kwa nyumba. Nakumbuka kuna mtu hata alichapa Kevo siku moja juu ya kuguza side mirror ya gari. So huyu mtoto ameishi kuogopa huyu jamaa. Kila time akisikia sauti yake anatoroka. Tena kitu ingine, ukitembea na watoto kama hawa kwa gari, kuna mtu hataki aguzwe. Na Kevo ni kale katoto hakatuliangi, akisikia tu sauti ya mtu anataka kumhug. So wakati mwingine inabidingi nitumie ni hire gari. So mambo ni mingi, mashida ni mingi kwa hii safari ya kukaa na watoto wako na disability. Watu hawataki kuitanishwa na wewe.
Aje.
Okay, tuseme kama kwa familia, mtu ako na mgeni, Hataki hao watoto waende kwake juu wataenda pengine waharibu vitu kwake. So inabidingi tu unakaa kama umejifungia tu na watoto wako kwa nyumba.
Wanabaguliwa?
Hey. Kuna mtu hata haezi taka mtoto wake acheze na ako ka kijana kenye kanajua kutembea. Juu anaona maybe atamuuma, atamuumiza. Kuna watu huwa wanawatenga.
Ana miaka mingapi?
Ana turn 10. Ana turn miaka 10 this month.
Na ndio last born.
Ndiye last born. Ako katoto kanafanyanga nipitie mambo mingi sana ngumu.
Aje?
Sasa nimekwambia vitu kama hizo kwenda kuharibu vitu, maybe na si yeye aliharibu. So inabidingi wakati mwingine hata namweka kwa mgongo. Ama wakati mwingine akiamka kama sijamaliza kazi za nyumba, tunafanya pamoja. Kwa manguo tunaingia pamoja, unapata amepata mahoma. Juu siezi sahii ajiri mtu wa kunisaidia kufanya kazi.
Kwa hivyo huna msichana wa kazi kipindi hiki?
Mimi sina msichana wa kazi.
So kila kitu
Ni mimi. Unless auntie akue ako, juu mimi nakaanga na auntie yangu.
akusaidie, eh?
Ati?
Akusaidie.
Ananisaidianga wakati ako, but ile wakati hayuko niko peke yangu. Sana sana mi hurelax watu wa kufunga shule. Unaona wao wakiwa watanisaidia hata kama ni kazi za nyumba. Na maybe kuchunga. Juu Kevo kanachokeshanga, tuna shida kama tumekimbizana huko kila siku.
Na baba watoto wako mbona usiwaite? Why?
Alinipitishianga maisha ngumu sana.
Nani?
Baba ya watoto.
Which one? Wa kwanza, wa pili?
Mwenye hawa, mwenye Kevin na Lucy. Sasa wengine walioa.
Na alei?
Ati? Sorry?
Awalei?
Hapana. Mi nasumbuka.
Tukiwapigia simu?
Nasumbukanga na watoto wangu.
Tukiwapigia simu kwa deadbeat?
Hata namba sina. Sina namba.
Uli delete.
Na nikasahau juu singeweka akili yangu mambo mingi juu hawa ni watoto wananihitaji. Niliona tu niache kusumbuana na mtu. Nitegemee tu Mungu. Juu yeye ni mweza wa kila kitu.
Kwa msikilizaji anayekusikiliza sasa hivi kwa mara ya kwanza, na kwa kweli si rahisi wakati ambapo unakuza watoto ambao ni wanaishi na ulemavu, unaweza kusemaje tukimalizia?
Okay, kama kuna mtu pale anaweza ni support, naweza furahia. Pia nikipata sana sana ile kitu naombanga Mungu, kama naweza pata tu ka own compound ya ule mtoto ya kuchezea, sitakuwa na wasiwasi ati ataenda haribu vitu za wenyewe. Hiyo naweza shukuru sana. Kuna pia diapers, kuna clinic, kuna shule, nimelemewa ya kijana. Vitu kama hizo Mungu akifungua njia naweza furahia sana.
Diaper kwa sana.
Yes, diapers kwa sana.
Okay. Lucy ako na hedhi yake?
Yes, anapatanga but si kila mwezi, ni ile inakuja after 3 months inaenda, but inakanga tu one day.
Na ajui.
Hajui. But unapatanga hiyo siku anaweza tapika, akatae food mpaka the following day.
Ndio kuwe sawa.
Mi hata kuna siku nilikuwa naambia Mungu isiwahi kuja, nimeishi kuifungisha. But last year ndio ilikujanga.
Maanake ajui ni wakati wa hedhi, ajieke pad.
Hajui. Mtoto mwenyewe hata kujiosha haezi, hizo ndio ataweza kubadilisha.
How are you, my dear?
Mimi niko poa tu naombanga Mungu ananipea nguvu ya kila siku na kung'ang'ana.
Si rahisi, how are you?
Si rahisi but maombi inanisaidianga.
Maombi na kutosikiza maneno ya watu sana sana, hiyo ndio inaweza niweka kwa depression sana juu. Nakumbuka vizuri 2025, end ya 2025 ndio niliingianga live. Nikaambia watu, mimi nimefanya mahesabu yangu nikaona hao watu wanaongeanga vibaya kuhusu hao watoto wangu, juu hawawezi badilisha situation ya watoi. I'll never cry again. Na sijailia hii mwaka, sijalia. Nimeishi kulia. Ukienda tu online unapatana na comment mbaya mbaya, unatoka hapo tu na machozi. But hii mwaka niliambia Mungu sitailia tena.
Maneno yako ya mwisho tukimalizia?
Sorry?
Maneno ya mwisho tukimalizia unasemaje?
Okay, mimi nitaomba kama kuna mtu pale anaweza ni support. Nitafurahia sana na Mungu atawabariki.
Pole sana.
Nishapoa.
I mean, yeah, unajua tunafanya mahojiano, you're smiling, uko sawa. Nashindwa we, hii nguvu natoa wapi?
Ni Mungu tu ananiwezeshanga, but kuna time inafikanga nashindwa kupeana story yangu. Inanirudishanga nyuma.
Nyuma.
Juu kama ni Lucy, nilikapitia nikiwa sana kwa marriage. Kuna hata siku nilikuwa nimemwacha.
Nani? Katoto.
Huyu akiwa mgonjwa, mimi juu akigonjeka, babake alikuwa anazoea, enda kwa shosho yako, mwambie akupe pesa za hospitali zake, yeye atumia na wanawake. So nakumbukanga kuna siku Lucy aligonjeka, mi ilibidi nikamweka kwa frona nikatoka. Juu temperature ziko juu, nimechoka kwenda nyumbani, kuambia shosho nipe hiki na kile, juu pia ako na sistangu na brathangu anawalipia karo. So ilibidi nikaeka mtoto kwa floor nikatoka. Nilirudi kwa nyumba after 2 hours. Nikachukua mtoto tukaenda hospitali, tukaenda direct kama amewekwa oxygen.
Kama hajiwezi.
Kama hajiwezi.
Na mzee yuko wapi sasa kipindi hiki?
Yako kazi, akimaliza kazi anaingia kwa nyumba saa 6. Na tena pia alikuwa amezoea, akikuja kila jioni ana paint walls. So hiyo smell inafungamisha mtu. Ile siku ya mwisho nilitoka kwake na Lucy ndio niende nipate hao wengine, alikuja akiwa mlevi akakojolea mtoi. So nilimsukuma, nikachukua mtoto wangu na nikatoka. Sasa venye nilirudi mara ya pili, mimi sikuwa nimepanga kurudi. Nilirudi nikiwa na Lucy nikakaa for almost 8 years. So kuna huyu bibi ya brother Mkisii ndiye alikuja nyumbani. So venye nilipata nimerudi huko, sijui nilirudingi aje. Hivyo ndio nilirudi sasa nikapata mtoto wa pili. So watu wanashindangwa, how comes ulipata Lucy, then na wengine wawili, then ukarudia. Hivyo ndio nilirudingi. Sikuwa nimepanga. Hata sio yeye alinikujia. Bibi ya brother yake ndio alikuja na mkate na sukari, nikajipata nimeenda.
Akutafutage akwambie pole, kuja tulee watoto
Mimi venye nilitoka mara ya mwisho sijairudi huko na sikubeba hata nguo ya mtoto hata zangu, nilitoka tu hivyo.
kama umeenda.
Na sijaipiga simu. But now venye nasikia sahi Mungu ashawapiga viboko.
Aje.
Hata wote wenye walikuwa nasema ndugu zangu hawazangi viwete, mtu alikuwa na mambo zake kubwa, sasa wako chini kabisa.
Aje.
Sasa kuna mmoja niliona kwa barabara akienda na ni mtu alikuwa na pesa, alikuwa amerarukiwa vibaya sana. Mpaka ilikuwa nisimamishe dereva nimwambie asimame tu nimuone, juu sikuwa naamini. So I think viboko za Mungu si ati ile time atakupea mtoto kama huyu juu ulimchekelea. I think Viboko za Mungu ni za aina mingi. But mimi sijaiombea mtu mabaya.
So hali ya babake ni mbaya kabisa.
Kabisa. Sahii nasikia hata bibi ni hiyo story nilikuwa naambiwa last week. Mimi by the way siulizangi mambo zake, mi ni kuletewa naleteangwa maneno. Last week kuna huyu madam ameoleka huko tu kwao na kazini yake. So yeye ndiye alikuwa ananiambia sahii anachapwa na bibi, anajipupulia kwa nyumba akiwa mlevi. Kashangaa.
Hali mbaya. So the word is calibration. So ni wakati gani ambapo unasema tu kwamba you need your time to unwind, maanake si rahisi.
Sasa kupata time kama ya kurelax ni ngumu sahii. Unless sasa najaribu kuona kama naweza enda watoto wakiwa na holiday, nipate tu ka vacation, hata kama tu ni siku 2, ni relax tena nirudi. Hii safari sijaipumzika. Niko tu pale pale. Hata last week, last on a Saturday ndio tu nilipata siku kulikuwa na conference ya recharge ya caregivers.
Yeah.
Sijaienda mahali pengine. Akili yangu iko tu pale na watoi.
Tukimalizia, unasemaje kwa mtu anapitia kitu ambacho unapitia?
Okay, kwa mtu anapitia kitu ambacho napitia nitamwambia ajitie nguvu. Tunalea malaika, jua ni watoto wako zero kwa dhambi. Tupende watoto wetu na Mungu atatubariki sana.
Tuko pamoja, pole sana.